Gilly Bonny Online TV.
Hakunaga uganga wala ushirikina kwa kiongozi. Ukitaka ushawishi kwa watu, mambo hayo makubwa matatu. Moja, mahusiano mazuri baina ya watu. La pili, utatuzi wa migogoro, na tatu, utatuzi wa kero. Kwisha. Usipoteze hela ya mganga. Hayo mambo matatu. Na unajua mwaka huu kuna uchaguzi, mwaka kesho kutwa kuna uchaguzi, 2025 kuna uchaguzi. Nilikuwa naomba YEMCO pia hii programu ya uongozi muendelee nayo. Hawa ndio wanaweza kuwa watendaji wazuri, wenye viti wazuri wa mitaa hawa. Kule wakati mwingine kuna wenye viti wa mitaa hawasomi mapato na matumizi, wanakula hela za wananchi, lakini hawa wana uchungu na hela ile ni kama ya kwao wenyewe, kwa sababu wameshakuwa wakiishi maisha haya, mnawafundisha wakati wote. Kwa wasiishie huku tu jamani, hata huko tunawahitaji. Tunawahitaji. Msiishie huku. Hata Chama cha Mapinduzi kina uchaguzi mwaka huu. Jamani, wale wenzangu naomba chonde chonde, tunawahitaji. Muende, kwa sababu msipoenda watakwenda wahuni, unanielewa? Na wahuni sio watu wazuri. Kama mjipigie makofi. Tunatakiwa tuwakatae wahuni. Unajua, unaweza kudhani watafanya. Hakuna mtu atafanya. Mtu mwingine atakosa mbingu kwa sababu tu ya jambo moja. Ibada kafanya, zaka katoa, sijui kila kitu, sadaka tunjaria, umefanya kila kitu, umefunga kila kitu. Unafika geti la mbinguni, wajomba wamekuwekea mguu hivi. Bwana, unakwenda wapi? Mbona mimi kila kitu mtaratibu nishaambia umekamilika. Huko duniani umeacha misala mingi wewe. Mimi sema ndio. Hata siku ile Polepole kaja akwambia ukisikia nafasi ya uongozi gombea ukarekebishe mambo, ukamchukulia poa. Ndugu yangu nimeshakwambia lwako. Yemko oye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.